Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyoahidi jana tulipokuwa katika kikao yetu hapa, tulisema kuhusiana na baadhi ya vijana wachache katika hii garage ambao wameingia katika dini.
Nichukulie betri.
Tukaahidi kwamba inshallah chochote tutakachopata kwa ajili ya iftari yao ni vijana takriban 7, nilisikia ni 7 ama 10, 9.
Naam. Tisa, naam.
Tumewaletea hii iftari kwa uwezo ambao tumeupata, na insha Allah ikiwa wewe una nia pia kufutulisha, mshahada wako unakaribishwa.
Inshallah. Inshallah.
Pia leo tuko na Ustadhi Hussein Mweja hapa ambaye tulikuwa naye katika mahojiano yetu mengine, na ningependa Ustadhi Mweja useme hivi, baada ya mahojiano yetu hali yako imebadilika ama hali yako ni shida shida tu?
Naam. Eiwa. Naam. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ala zalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hii kitu ina
Kwanza kabisa sifa zote njema zinamstahikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote uhai na afya.
Hala?
Tunashukuru alhamdulillah. Wallahi Ustadh Yusuf, kutoka siku ile nimeona natija kubwa. Kunao watu ambao wallahi walisimama na mimi na ujumbe umenifikia vizuri alhamdulillah, nashukuru.
Ujumbe unakufikia ama
Na kwa wote ambao wallahi walichangia kwa njia moja au nyingine, sina la kuwalipa isipokuwa kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe fi dunya hasana wal akhirah hasana. Barakallahu fikum wa zawadakallahu rizqakum.
hivi unaweza kuwa na ujumbe gani kwa mtu pengine anaweza kuwa na shaka kupitisha pengine nusura yako kupitia kwangu ndio ikufikie?
Wallahi naweza kuwa na ujumbe kwamba wallahi hawa vijana wanafanya kazi ambayo ni ya uadilifu na wako sawa kabisa na hakuna shaka yoyote ndani yao.
Unaweza kuwa na ujumbe gani?
Wallahi nawaaminia kwamba wanafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe mwenye shaka iondoe shaka hiyo insha Allah.
Na pia katika mazungumzo yetu tulizungumza kuhusiana na pikipiki.
Naam. Hiyo. Naam.
Insha Allah nimepata tu baadhi ya ahadi ambazo sio ahadi kamili, kwa sababu huwezi sema ni ahadi, kwa sababu ahadi ni ile nitanunua pikipiki siku fulani, ama ahadi baada ya muda fulani nitanunua ile, yani iko guarantee.
Naam. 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 Aiwa.
Lakini waliozungumza wameomba tu dua, Mungu akiwafungulia itakuwa. So ikiwa kama wewe una uwezo, bado hii dudhi tunahitaji kwa ajili ya Hussein.
Insha Allah. Naam. Insha Allah, insha Allah.
Tunahitaji pikipiki kwa ajili ya Hussein.
Insha Allah.
Hiyo ndio lengo hasa, ili asisimame tena mbele ya kamera pengine kusema shida ya unga.
Insha Allah. Naam. Siku nyingine. Naam, aiwa, aiwa.
Unaona? So hapa ni kumpatia jembe
Naam, naam.
ende akalime.
na shamba pamoja halime. So hilo ndilo tunalohitaji zaidi kwa Ustadh Hussein inshallah.
Alime, naam, insha Allah. Naam. Insha Allah, hiyo ndio imebaki.
Kwa hivyo hii ni kitu ambayo ni vitu ambazo tutakabidhi hapa, tutazikabidhi ustadhi hapa, tutazipeana, na inshallah kila laheri kwa kila aliyetoa, Mwenyezi Mungu ambarikie.
Insha Allah. Amin, amin ya Rabbi.
Kwa sababu malengo yetu hasa ni ujumbe uwafikie wale ambao wanafaa.
Naam. Wahusika.
So hii ni ya vijana 10, watajua vile watagawana, na pia ikiwa haitowatosha pia inshallah ikipatikana nyingine tutaleta inshallah.
Insha Allah. Na mtu yeyote mwenye heri. Barakallahu fikum wa zawadakallahu rizq.
Ustadh Saidi, sijui kama kuna jambo la kusema.
Ustadhi hayuko, lakini kuna huyu shekhe ndio atapokea pesa.
Naam. Huyu ndugu yetu ambaye jo ndugu yetu yeye alizungumza, yeye akasema hata hakuna matatizo, so atachukua hii kwa niaba ya hao vijana
Ndugu yetu ndio atakuwa mpokezi. Njoo, nadhani jana alizungumza pia. Hakuna kusalimiana.
Naam.
ataweka, alafu najua vijana wako vibarua vibarua,
Naam.
Na ustadhi akija
jioni wakija ama ustadhi akija utamkabidhi. Sisi letu kama tulivyosema, kile tutapata, nilipata kichache na ndicho nimeleta.
Naam.
So we ndugu yangu ambayo unaona kazi inayofanyika hii ni dawa pia na ni huruma, tunahurumia ndugu zetu ambao wameingia katika dini, ambao sasa hivi kazi hakuna kwa sababu ya corona. Kwa hivyo kama wewe umejaliwa riziki, unakata kidogo, unarushia vijana, na wewe unakula nyingine, unajijengea nyumba ya Mwenyezi Mungu mbele ya Allah kule peponi.
Peponi insha.
Allah anasema maidakum yanfadu wa ma indallahi bakin.
baki
Tulionayo yatakwisha, tunayoweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yatakayobaki.
Naam.
Kwa hivyo tuzidi kuweka kwa hazina zetu kule mbinguni. Hizi za duniani tutaondoka. Unaweza kufa na corona any time.
Ni kweli.
So insha Allah, barakallahu fikum Mwenyezi Mungu abariki kila aliyeshiriki katika hili na kila mwenye alipenda lakini hakuweza, Mwenyezi Mungu amwezeshe inshallah,
kabisa wallahi.
Amin, amin.
ampe riziki za halali, atutakabalie saumu zetu inshallah, na kila ambaye ako na nusura yake usikose kutoa, na ya moja tunahitaji sana hiyo pikipiki inshallah.
Inshallah. Amin.
Mungu akijalia tukiipata tu mtaiona mbele ya kamera inshallah.
Inshallah itakuwa ni nusra kubwa inshallah. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Watukufu wa Islam na wale ambao sio Waislam, karibuni tena katika ukumbi huu wetu katika kikao cha vijana wa Tauhid, vijana ambao wanatembea katika East Africa na katika Kenya mzima. Lengo hasa ni kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tukiwa katika simulizi zetu za baadhi ya waliosilimu, hii ikiwa ni simulizi ya 7 katika waliosilimu. Leo tumeweza kumpata ex-pastor ama aliyekuwa ni mchungaji. Atajielezea alikuwa mchungaji wapi, amekuwa katika kanisa ipi na ipi, na sababu iliyomfanya asilimu. Na bila kusahau pia katika kikao chetu leo tuko na Ustadh Hussein Mweja ambaye mliweza kumsikia na akaweza kuweka nini mambo yake sawa, na pia kuna walio jitolelea katika waliojitolelea, ila bado kuna lengo fulani halijatimia insha Allah, but biidhnillah tuna imani kwamba hilo lengo litaweza kutimia. Pia tuko na ustadhi ambaye tumemzoea, Ustadhi Saidi Mwiligi, yuko katika kikao cha siku ya leo, na pia tuko na ndugu yetu Jamal kutoka hapa hapa katika mji wa Nairobi, pia yuko katika kikao chetu cha leo. Ni mmojawapo wa vijana wapenzi wa dawa ambao tumekuwa nao miaka mingi nyuma, sio ati tumeonana leo ama jana, ni miaka mingi nyuma. Allah ndiye shahidi, ndiye anajua mahala tulipoanzia katika shughuli hizi zetu za dawa. Hivi napenda kufahamu majina yako. Kabla usilimu ulikuwa unaitwa nani?
Na kabla sijasilimu, majina yangu ni Justus Masila Kaminda.
Justus Masila Kaminda. Justus Masila Kaminda, ulikuwa Mkristo, mpagani, ama ulikuwa wewe hata dini huna, kuna popote unaenda?
Dini kabla sijakuwa Muislamu, mimi nilikuwa pastor nikihubiri na makanisa haya katika Kitui County, na mwisho kabisa nilihudumu hapa hapa Nairobi tukiwa na Pastor Pauline, mnamjua.
Naam. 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 Pastor Paul ni nani?
Pastor Pauline Mungai, kanisa yake iko Iridge na ni ya Redeemed Gospel Church.
Kanisa lake lipi? Naam. Naam.
Huyo ndio wa mwisho kudumu naye nikiwa mhubiri.
Pale Kitui ulihudumu kanisa zipi na zipi?
Kitui nilihudumu na kanisa la PAG kwa Chenza, na mwishowe nikakuwa appointed kuwa pastor Malatani PAG.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo kanisa nikaanzisha nikahudumu takriban miaka 2.
Naam.
Kukaja mambo ambayo si mimi kwa upande wangu hayakunielewa, na kwa vile sikutaka kubishana na yule mchungaji maana ndiye mkubwa, ilinibidi niache.
Ndio. Naam. Kwa hivyo mlikosana na pastor?
Nikaachana na PA, na pastor tulikosana.
Naam.
Huyo my senior pastor, pastor mkubwa.
Kwani pastor wanakosanaga na wameokoka vile na tunasikiaga. Ulikuwa umeokoka kweli?
Ngoja nikueleze.
Naam.
Kuokoka ni kumcha Mungu, kumwelewa na kuenda katika njia zake.
Naam. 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 Naam.
Pia vile vile nikichunguza katika Uislamu.
Naam. Kabla twende kwa Uislamu, pale katika Ukristo.
Nikueleze sasa.
Naam.
Ikizidi pastor ni mwanadamu.
Naam.
Ni mwana, ni Amezaliwa na mwanamke na mwanaume.
Naam. Naam.
Akizidi zaidi ya hayo, sijui kama kuna uchaji ambao kwamba ashashiriki maisha ya mbinguni, ati anaweza kuwa so righteous kama malaika.
Naam. Naam. Naam.
Hamna, yule ni mwanadamu.
Naam, nimekuelewa.
So kwa kisa chenyewe kilichonifanya tukose kuelewa, ukitaka nikueleze sasa hivi.
Naam.
Nilikuwa sijaoa.
Naam.
Sasa ikawa niko na fununu fununu nioe, sababu niko na kanisa na alhamdulillah Mungu alinijalia wakati ule nikapata washirika na muda mfupi sana, washirika takriban 40 na so sasa nimetumwa na ministry ya PAG kwa Chenza, nikatumwa Malatani.
Naam. Naam. Yaani ulianzisha kanisa yako. Naam. Naam.
Malatani ni mahali ukipita mahali panaitwa kwa Dhuvi mbele ndio uangalie Kabati.
Naam.
Kabati town unajua kama umeenda Kitui.
Naam.
So nikawa kuna nioe. Hayo ni maneno ya wazee wa kanisa. Unajua kuna ile shida moja tuko nayo katika Ukristo ni hao wanaitwa wazee wa kanisa.
Naam. Naam, naam.
Sasa ikawa nioe, ni kama nataka kulazimishwa.
Aha. Ndio.
Mimi mwenyewe nikawaambia kuoa ni hiari yangu, kwa kuwa bibi si mkate ati nitaenda dukani ninunue Elliot ama Superloaf nilete nyumbani.
Naam. Kwa hivyo walikuwa wanakulazimisha kuoa.
Nyumbani ilikuwa na lazima.
Wamekutafutia mke.
Ehe, sasa nikaanza kutumiwa msichana.
Naam.
Sasa msichana akatumwa akaja, mimi alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Nilijaliwa kuelewa mambo na mbali.
Naam.
Nikamuelewa.
Naam.
Sikufanya aliyotaka.
Naam.
Lakini alikuja kanisani nikaitwa akasema ako na mimba yangu.
Naam. Naam.
Na ajabu ni kuwa hatulikuwa hatujawahi karibiana na yeye na Mungu Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala ni shahidi.
So zilikuwa ni siasa za pasta. Naam.
Huyo msichana mimi sikupata kumjua wala sikupata kukaribiana naye.
Naam.
So ikawa nadai ana mimba yangu.
Naam.
Yo ikawa niko kwa kikao cha wazee 14 wa kanisa, ni kujitetea she.
Naam.
Unanielewa? Sasa nikamuuliza msichana, naomba utuelewe sasa ni koti hii kwa vile koti mahakama ya Mwenyezi Mungu ndio itakuwa hakuna kujitetea, maana Mwenyezi Mungu hawezi kudanganya.
Kameharibika. Naam.
Lakini kwa mwanadamu kuna kujitetea.
Naam. Naam. Naam, nakupata vizuri.
So mnipe muda naomba tukae na huyu ni mmoji, mkisikia tujue ni kweli ama si kweli.
Naam. Naam.
Nikamuuliza maswali.
Naam.
Swali ya kwanza, unajua kwetu he? Naomba uniambie nikitoka hivi kwa nyumba yangu pale nje naona nini?
Naam. Naam.
Hakueleza hapo, akaanguka.
Naam.
Ndani ya nyumba yangu, kwa sababu mdai kwamba wewe ni bibi yangu, tunalala na wewe uko na mimba, kwa hivyo wewe ni mke wangu.
Naam. Naam. Naam.
Nyumba yangu unaijua, nguo zangu unazijua, everything I have in the house. Ni kweli ndio?
Ndio.
Naomba unieleze niko na masufuria ngapi, vijiko, pale ya nyumba iko floor, haina simiti, iko namna gani?
Naam.
Alieleza kinyume.
Naam.
Haya, chupi na ngapi hajui. Sawa?
Naam.
Ulipata mimba unadai ni tarehe gani?
Naam.
Alitaja tarehe, nikamwambia sawa. So suruali na ngapi? Maana unafahamu huku ni nyumbani Ukambani hakuna mtu akona nguo mingi sana kama Nairobi ati mia.
Oh, pale Ukambani watu nguo ni za kuhesabu.
Kwa sababu sasa si unajua kule.
Naam.
Sasa unieleze niko na suruali ngapi, longi ngapi, chupi ngapi, vijiko, visufuria, eleza.
Naam. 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 Naam.
Alieleza yote, hakuna aliyepata.
Naam.
Nikamwambia mzee, kuja.
Naam.
Umesikia amesema iko nguo hizi, soksi hizi, viatu hizi, sufuria hizi, mumeandika nyote eh.
Naam.
Shika ukaangalia hivyo vitu kama ni hivyo amesema kwa nyumba.
Naam.
Akaenda akaleta report the opposite kabisa.
Naam. Na malengo ya hii yote ilikuwa nini?
Sasa sasa ndio sijui nakwambia Ukristo sikuuelewa.
Naam.
Na alikuwa mhubiri lakini ulifikia mahali ikawa siuelewi.
Naam.
Ndio nikawacha.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
So baada ya huyu kuleta ripoti ikawa kinyume.
Naam.
Nikasema tumeni mwingine, shahidi wa pili.
Naam. Naam.
Akatumwa akaleta vile vile wa kwanza.
Naam.
Akamwambia basi naomba mnieleze ukweli wa huyu msichana.
Naam.
Kesi ilifikia hapo. Nikamwambia mpaka hapo sasa tafuteni mhubiri mwingine mpeleke kule, si mimi.
Aha. Oh, ukaacha. Hiyo ndio ilipelekea sababu ya kuacha pale.
Nikaachia hiyo. Hiyo ndio sababu niliacha.
Ukaingia Nairobi. Naam.
Hiyo ni kanisa ya kwanza, mhubiri kanisa. Kutoka hapo nikaenda Anglican Kitui.
Anglican wapi sasa? Naam.
Sasa kuna Reverend marehemu rafiki yangu sana, tulihudumu naye kipindi kingi sana.
Naam.
Aliposikia hayo aliletewa na mtu wa karibu.
Naam. Naam.
Akaja akaniuliza, nimesikia ulitoka uliacha upasta PAG?
Naam.
Nikamwambia ndio. So tunataka kudumu na wewe.
Naam.
Nikamwambia sawa, hakuna matatizo.
Naam.
Nikaanza tu watoto watoto kuwafundisha mistari ya Biblia vijijini hapo, nikapata watoto takriban watoto 20 na wiki mbili.
Naam. Naam.
Wakaniambia basi wacha tukufungulie kanisa tu hapa pwani. Wakanifungulia kanisa hapo, iko mpaka leo.
Naam.
Inaitwa ACK kwa Mumo, St. Peter's ACK kwa Mumo. Iko leo.
Ilifunguliwa mwanzo wakati wako.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza.
Na mpaka sasa watu walioko Kitui, thibitisheni hayo.
Ipo.
Tunataka comments zenyu kwa YouTube tujue kweli kama hiyo kanisa ipo ama haipo.
So huyo tulihudumu naye mpaka wakati nikioa.
Naam. Naam.
Tulikuwa na huyo, na bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamchukua.
Naam. Naam.
Sasa huyu ndugu yangu, wacha nimuite tu ndugu yangu, maana tumehudumu naye muda mwingi wakati ule.
Naam.
Alipoaga ni alichanganyikiwa kwa sababu hii.
Naam. Naam.
Kama kuna pastor, bishop naweza kutolea ushuhuda ni huyu.
Aha. Naam. Naam. Naam.
Maana katika alipoandikwa, kuna karatasi wa Kristo anaandika, aliandikwa the enemy of the devil.
Naam.
Na aliyekuwa kwa hiyo mazishi ya huyo reverend atasema hivyo nimesema.
Naam.
Maana kama ni kutishia ufalme wa shetani aliutishia.
Naam.
Nakumbuka mahali tulienda naye, kijana amepagawa akasema, wewe fulani na fulani mumeharibu ufalme wangu, nitawamaliza. Shetani akiwa kwa mwanadamu, yule kijana alikuwa amepagawa.
Naam. Naam.
Unanielewa? Na bahati mbaya naye aliaga dunia, mama yake aliaga dunia. Na maana unajua katika hali ya kutafuta hela watu wanapitia kwingi.
Naam.
Vile tulipata baadaye ni kwamba walipitia mahali wakachukua hela za watu fulani.
Huyo huyo pastor.
Hapana, huyu mama na mtoto wake.
Aha.
Sasa hizo pesa kuna masharti. Sasa masharti hawakutimiza,
Naam.
Oh.
Naam, naam.
ndio sasa ikawa hivyo.
Ndio.
So huyo reverend ndio tulihudumu naye takriban kipindi cha miaka 8
Naam.
Miaka 8.
akiwa mkubwa wangu.
Naam.
Nikaanzisha kanisa ACK Matinyani kwa Nyiva Mwendo kule Kitui. Sasa
Naam.
nikaanzisha ACK kwa Mboya iko Matinyani vile vile.
Naam.
Nikaanzisha kanisa ingine Matinyani mahali panaitwa kwa Muvata, boma ambayo ilikuwa imejaa nyoka.
Naam. Naam.
Na huyo mama ilikuwa anasemekana alizaliwa pacha na pacha ni nyoka.
Naam.
Mapasta waliogopa hilo boma, lakini mimi nilienda.
Wewe hukuogopa zile nyoka?
Hana, niogope nini na niko na Mwenyezi.
Naam.
Sasa kama maandiko inanidhihirishia kwamba mimi si Kurani, si Biblia, neno la Mwenyezi Mungu ni nuru ya ulimwengu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kama ni nuru ya ulimwengu, nitaogopa Ibilisi? Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye ananipa nguvu za kuwa hai na ndiye ambaye anajua siku zangu duniani, si Biblia, si Kurani.
Naam. Naam.
Sasa nitakuwa niogope kitu Ibilisi?
Naam.
So sikuogopa, nikaanzisha kanisa hapo miezi 3, ikawa watu wakanaogopa, nikaitoa hapo nikaipeleka mahali panaitwa Changanga.
Aha. Naam. Naam. Huko ni Kitui tu.
Hapo hapo huko ni Kitui.
Naam.
Na ilikuwa miaka ya miaka gani?
Hiyo sasa ni miaka ya 2004, 2002, 2004 hapo.
Naam.
Mm.
Na Nairobi ulikuja lini?
So Nairobi sasa umeniuliza swali na sijakumalizia ama kama sikusikia.
Naam.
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 Maisha ya Mungu kama mhubiri na kilichochangia niache uhubiri.
Naam. Hapo sijafika kwa sababu ulikuja mpaka Nairobi.
Sasa sasa nikaacha kanisa PAG,
Naam.
Ukaenda ACK.
nikaingia ACK.
Naam.
ACK nikahudumu nao mpaka kifo cha late Reverend Joshua Nzanga.
Kanisa hizo zote.
Naam.
Mhm.
Huyu akaaga. Sasa alipoaga nilichanganyikiwa.
Naam.
Wale wengine hatukuwa tunafahamikiana.
Naam.
Na nashukuru Mungu huyo mhubiri. Hebu tuseme kama Mungu anaheshimu mwanadamu huyu, basi Mungu anaheshimu neno lake vile vile tu anaheshimu katika Qur'an.
Mm.
Maana Qur'an ile ni sawa, haina dosari. Ukitumia vizuri shehe, utapanda mamlaka. Na vile vile yule Mungu alimpandisha, najua kwa nini.
Naam.
So huyu aliaga dunia na ikawa hivyo, nikabaki katika giza.
Naam.
Nikikaa wakanifuata tena ACK ya Kwandonga.
Naam.
ACK Kwandonga. Sasa ile ACK kwa Mona inaitwa St. Benedict's kwa Mona.
Naam. Naam.
Sasa nikaitwa na St. Peter's kwa Ndonga.
Naam.
Sasa St. Peter's kwa Ndonga nikahudumu nao, nikapelekwa Kalimbevo.
Naam.
Kalimbevo ni kwa Vonza, ukiwa kwa Vonza karibu hiyo njia ya kwenda Nairobi, Nairobi University Campus Kitui na Kenyatta University Campus Kitui na Southeastern.
Kalembero ni wapi huko? Eh. Naam.
Hiyo ni katika hiyo njia tu kidogo juu unavuka unaenda unapanda Nairobi University Campus, unaacha hiyo njia unaacha ya kwenda Kari, alafu unaenda hivi ndio unaenda hiyo kanisa nakwambia St.
Naam. Naam. Naam.
Peter's Kalimbevo, nikaanzisha hiyo. Sasa hiyo ndio ilikuwa kanisa ya sita, kanisa ya sita kuanzisha.
Naam.
Mungu ni wa ajabu. Hiyo kanisa nilianza na familia moja na mimi, lakini baada ya mwezi moja na nusu nilikuwa na watu 42 kanisa mle.
Naam.
Ikaja tena nikawa na hudumu. Kulikuwa na makubaliano, sipendi kujua ni yapi, na St.
Naam.
Peter's kwa Ndonga kunituma kule, kulikuwa sina, mimi ni mwanadamu, si niko na wafamilia wakati huo nimeoa,
Naam.
Naam,
Naam.
kulikuwa na makubaliano. Sasa wale ilifikia mahali miezi ikapita 8.
Eh. Haupati mshahara.
Sasa ni makubaliano sioni, si mshahara.
Eh.
Maana sasa mshahara hata nikikwambia kitu ilikuwa napata ni sabuni, hiyo sio mshahara.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
Miezi ikapita 8. Nikaenda headquarter. Sasa headquarter kuuliza treasurer wa headquarter, akaniambia niulize Reverend Lazarus Bithi.
Eh.
Huyo ndio nilikuwa niko chini yake wakati huo. Nikamuuliza, nikamuita Reverend, nikamwambia unajua tulikubaliana bra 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 bra.
Naam.
Na ni miezi 8.
Hawajatimiza makubaliano yenu.
Sasa mimi ni mwanadamu na bibi na mke na watoto.
Naam.
So what am I going to do? Aliniambia nitakujibu. Miezi ingine 2 ikapita.
Naam.
Miezi ingine 2 ikapita.
Naam.
Nikaona unajua sasa hakufukuzae akwambii nenda.
nakwambia toka. Naam.
Na hivi kando na yale makubaliano, kwani ulikuwa ufanyi mchango kanisani kama desturi ya wachungaji?
Sasa katika makanisa, baadhi ya makanisa yana sheria yao, tukija ni upande wa sadaka.
Naam.
Anglican wana mpangilio wao wa sadaka.
Naam.
AIC wana mpangilio wao wa sadaka.
Naam.
Na AIC hivyo hivyo, kile kanisa na mpangilio wake, ila kwengine wanafanana hawa na hawa na wanafanana kwengine, wengine hawafanani. Lakini hizo nimekuambia zote tatu, hakuna mmoja anafanana naye katika mpango wa sadaka.
Naam.
Sasa utakuta kuna makanisa yale independent churches.
Eh.
Independent churches ni huyu ni mwanangu, mimi ndio senior pastor, bibi yangu ndiye deputy pastor.
Okay.
Unanielewa?
Naam.
So hapo I can do anything I want.
Oh, kwa hivyo hayafanani haya.
Naweza kusema tueni kila mtu ngiri moja moja.
Haya tunaonaga ya mbegu ni ile
Panda mbegu, hiyo ni mtu individual. Sasa hakuna haya.
kwa hivyo hiyo pastor anakuwa ni wewe, mwanao ndiye vice pastor, deputy ni
Hako hiyo ni mimi. Bas. Hiyo ni kampuni.
Ni mke wako?
mke wako.
Tuseme ni kampuni kwa jina lingine.
Ah, kampuni ya familia tena.
Naam.
Unanielewa?
Eh.
Allahu akbar.
Maana kama tukija ni Biblia, Yesu
Naam. Naam.
na wale wanafunzi wake wote hawakuwa wametoka kijiji kimoja, hawakuwa makazi na
Naam. Naam, alitoka hapo.
Wa eneo moja.
maango,
Naam.
Ndio.
walikuwa watu tofauti.
Naam.
Lakini siku hizi naona wachungaji ni hivyo, ni mume na mke.
Unanielewa? Lakini leo utakuta mimi ni mhubiri, bibi yangu ndiye deputy pastor, my son ndiye treasurer ama
Eh. Eh.
Biashara.
chairman ama my cousin
Eh.
Mweka hazina.
na treasurer. Hii sasa hiyo haina sura, maana kama ni kanisa jinsi ya Biblia, maana Biblia naifahamu, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Biblia ilivyo ni kwamba kanisa kwa mfano AIC, pastor kazi yake ni kuhubiri peke yake.
Naam. Naam. Naam.
Njama za kanisa ataitwa na washirika. Kuna chama ni wa kanisa ndiye anaongoza business za kanisa, kuna ushirika wa kanisa, kuna department ya youth, hivi hivi. Yeye anashirikishwa, ila lazima atoe idhini kwamba hawa waendelee.
Naam.
Sasa kwingine wanafikia mahali inakuwa pastor anakuwa ana sauti, maana ile sadaka kunaye, kuna treasurer akiwa naye ni mlafi, ile pesa haitamfikia pastor, itakosa kufika headquarter, na yule kanisa itasemekana ile kanisa haitoi mchango wako wa sadaka kwa makanisa.
Eh. Naam.
Umenielewa?
Naam.
Tumeelewana hapo?
Naam.
So kwa sababu hiyo sasa wewe pasta wa ile that specific kanisa itasemekana unamuimbia Mungu na ukicheza utatengwa na wale wengine.
Naam.
Sasa hiyo ni kwa mujibu wa kanisa la AIC.
Naam.
Sasa kuna mengine na mengine, kila hao ni mpangilio, nimekupa tu mfano.
Sasa nimekuelewa na najua maneno ni mengi.
Sawa.
Sasa napenda kujua hii kanisa ya mwisho ulihudumia wapi ndio uje pengine kuja kuwa Muislamu? Hii kanisa ya mwisho na matatizo yaliyojiri na ni mwelekeo ni nini ilikufanya tena ukawa paka umetoka umeachana na hiyo mambo ya makanisa?
Mpaka ukatoka.
Sasa nilipokuja Nairobi, unajua sasa ukija mahali mgeni unatafuta marafiki, hiyo ni kawaida ya mwanadamu.
Naam. Naam. Naam.
Mrafiki unaweza pata rafiki mwizi, unaweza pata
Naam.
Mzuri, mbaya.
rafiki mzuri, unaweza pata rafiki yuko hivi.
Aiyo.
Najua nikaja nikaanza kufahamikiana na Waislamu, kakuta kuna muadhara pale pale Isili pale garage, nikakuta Shabani, nikakuta Sheikh Kariuki alikuwa mabarubaru wakati huo, vijana vijana.
Naam. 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 Naam.
Ukiwauliza mimi watakuambia achana na huyu.
Naam.
Tulipambana vilivyo.
Naam.
Sawa. Sasa nikipata haya katika Qur'an naandika.
Aha.
Waria mmoja simjui jina, alinunulia Qur'an tafsiri
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
ya lugha tatu, Kiarabu, Kiswahili na imeandikwa Kiarabu.
Hapa Isili. Hapa kwa muhadhara.
Hapa kwa muadhara Isili.
Translated.
Na wakati huo hujasilimu.
Sijasilimu bado.
Unakwenda kwa unakaa meza ya maswali.
Niliuliza ini kama meza ya maswali kila haya nikisikia Qur'an naandika na jot na jot na sasa nikawa na shida moja, nikamwambia Waislamu saidieni na Qur'an ili kwamba niende nijue hii mnaniambia ni kweli ama si kweli.
Naam. Mimi nakumbuka kuna siku moja umenikuta kwa muhadhara.
Ehe.
Ilikuwa ni kule Mukuru kwa Reuben.
Ehe.
Ukakuja na aya moja mpaka saa hii sijawahi sahau.
Ehe.
Sura ya 37 mia
Aya 151.
ambayo ulikuwa una quote kipengele kidogo.
Allahu akbar.
Nakumbuka wakati huo tukikuita mchungaji Justus Kaminda.
Ehe.
Eh, eh.
Ulikuja, ulikuwa jahili.
Mjai.
Mm.
Pia mnaniita mjai.
Oh, ulikuwa jahili. Ukatoa ile kipengele katika Qur'ani, ukachukua sehemu dogo tu inasema Mwenyezi Mungu amezaa. Alafu unasema isomwe tena. Imetosha. Hakuna kushukisha chini. Unasema nyinyi Waislamu kwa nini mnakataa kwamba Mungu hana mtoto na Qur'ani inasema Mungu amefanya nini?
Amezaa.
Nakumbuka sana hicho kipindi. Na hata kuna siku uliwahi kuniletea Pastor Pauline.
Wakati ilikuwa.
Tulikuwa hapa Isiri.
Naam, unakumbuka kuna wakati tulikuwa na wewe muadhara Biafra.
Naam, Biafra.
Nalikuja na mtoto wa Pastor Pauline, yule kijana mdogo.
Naam.
Unajua wao watu wakudai roho roho, Mungu wa mtu aongee roho, lakini aseme ni fikira yake ama mimi nawazia, itakuwa bora sana.
Naam. Hebu kidogo, unajua hawa wasikizaji.
Si ndio hiyo hapo nikueleze kwa nini nikuje na mtoto yaliyojiri.
Naam, sawa. Sawa sawa.
Unanielewa?
Naam.
Ndio.
Kaniambia pasa, mimi nasikia roho wangu ananiongoza. Tuko kanisani kule, maana ilikuwa Jumapili kama unakumbuka.
Naam.
Pasa, mimi nasikia roho akiniongoza niende kwa muadhara Bishop huyu Bishop Waneno, huyu anaitwa Waneno Ng'ang'a.
Ng'ang'a. Ah.
Alikuwa hapo na mabishop wengine sijui ngapi wa kutoka Tanzania, sijui wapi, ilikuwa ni crusade ya kujui kudedicate Kenya, sijui ilikuwa kuna something political serious.
Ah.
Ilikuwa sasa walikuwa wanaenda kudedicate Kenya.
Naam.
Unanielewa?
Naam.
So akaniambia mimi naenda muadhara.
Naam.
I mean naenda mkutano wa Ng'ang'a.
Naam.
Usitwende. Nikamwambia hapana. Akaniambia hapana, twende mkutano wa Mungu wa mwenyewe wa Mungu, wewe unaenda kwa Waislamu. Nikamwambia sikiza, nafikiri niko na uhuru na uhuru wa kuchagua mahali naenda, napenda ama sipendi.
Ah. Naam. Naam. Naam.
So you are my senior pastor kwa mambo ya kikanisani.
Naam.
Sasa naenda kwenda kwa muadhara ni mapenzi yangu.
Naam.
So please we enda kule unataka na mimi niende kule nataka.
Naam.
Kapiga hatua na mtoto akafika kule akasema hapana, crusade kunakuwa na mambo mengi, enda na huyu mwanao.
Ah.
Nikamwambia naenda Isili.
Oh, senior sasa Pastor Pauline.
Pastor Pauline, naenda Isili.
Naam. Naam.
Sasa nikienda Isili natoka hapo naenda Kayole.
Naam.
Wewe unaenda huku Ruaka sijui.
Ah.
Magari yao ni hii 4 West, 4W.
Ah.
Naam.
Sasa utapatana wapi? Utaniletea mtoto nikuletee neno, nikuje tena town ndio tena nilirudi niende Kayole.
Naam. Naam.
Anambia pesa, si utakuwa umenipa kibarua. Akaniambia kwa sababu ya usalama wa mtoto we nenda tu naye, maana sina mtu mwingine wa kupatia aende nyumba.
Ndio. Ukatoka na mtoto wa pasta.
Nikamwambia sawa. Haya, kachukua mtoto tukaenda. Sasa ilikuwa ni saa 12 na dakika zimepita hapa 20 hivi, hatujamaliza mwadhara, tulikuwa na wewe tu.
Naam. Naam. Naam.
Pasta akanipigia simu akaniuliza, mwanangu yu salama?
Naam.
Nikamwambia yeye. Vile anaongea anatetema. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia hujasikia? Nikamwambia hapana, si bado sisi hatujamaliza mwadhara bado.
Naam.
Akaniambia ai, kumepigwa bomu, hata mimi nimeponea. Mungu, hii mguu yangu karibu ivunjwe vunjwe, nimekanyagwa. Pasta, unajua hii unajua pasta nini?
Oh, ilikuwa Uhuru Park. Naam.
Sasa nikashindwa, na uliniambia unaongozwa na roho kwenda kule, inakuwaje tena roho?
Hakukueleza kuna bomu itagonga kule.
Mimi kawa ni mhubiri, lakini mengine madai mengine ya roho hapa ndio nakwambia mimi nilikuwa mhubiri, lakini sasa madai mengine sikuyaelewa mimi.
Tarushwa.
Naam.
Sasa hayo ni maswali nikajiuliza mimi. Na uko wapi?
Leo pasta sija pasta, roho haikumuonesha kutakuwa kubaya huko.
Na uko wapi? Kaniambia sasa tukutane Kencom. Nikamwambia haya. Ingia gari Kencom, kampelekea mtoto. Kama kweli, kaniambia pastor, mimi toka leo hatukatawahi bishana na wewe. Sababu umeongozwa na Mungu ukashika mtoto wangu akaenda salama. Ningekuwa naye sasa ingekuwa amefyogwa vyogwa amekufa. Mimi hatujawahi kubishana, sitawahi bishana na wewe.
Na salama aliyoenda ameenda muhadhara ya Waislamu. Naam.
Salama pastor, God bless you so much. Nikamwambia sawa. Tukampa mtoto, akaniambia lakini si tumetoka kanisani tulikuwa hatujakula, umekula mali? Nikamwambia sijakula. Na si uniambia bibi yako yuko nyumbani? Nikamwambia sawa. Anambia twende kulia chakula. Nikamwambia sasa najua ni pastor kwa shehe.
Naam.
Una shida gani na ni pastor wangu? Tukaenda. Sasa tukaenda tukakaa, si unaona Njuguini. Unajua mahali panaitwa Njuguini hapa magari ya Thika. Kuna kabuchari kalikuwa na hapo hapo nyuma hivi, mbele ni baa lakini huko nyuma.
Naam.
Sasa tukakaa. Unajua Pastor Paul ni
Najua ni kitu kubwa.
Wanakuanga wamebarikiwa.
Naelewa.
Sasa saa hii ametoka kurusi, ile nguo amevaa nikamwangalia sio ile. Sasa imefika hapo.
Subhanallah.
Na unajua mwanaume ni mwanaume.
Naam.
Sasa na miezi kadha sijaenda nyumbani.
Ushaanza sasa kumuona senior pastor.
Ushaelewa? Naam.
Nikasema sasa
Mchungaji anataka kukula mwana kondoo
ai! Sasa tukala, lakini story mingi ipa hazina mbele hazina mwisho. Ni mimi nikawa nishamwelewa, lakini ni bibi ya mwenyewe.
Unaumia huku mzee. Naam.
Nikasema kweli ndio mwili wangu unadai, lakini huyu ni bibi ya mwenyewe.
Naam.
Hapana, huyu atatafuta mwingine. Kamwambia wacha niende haja. Kaenda nikakojoa kukojoa, mlango wa nyuma ulikuwa na fea, si ndio?
Na ndiye senior pastor wako huyo. Na alikuwa anakutaka.
Sasa wacha hayo, mke wangu mwenyewe nilioa na ndoa, ilinibidi nimwache kwa sababu ya mambo kama hayo na wahubiri.
Naam. Naam.
Unanielewa?
So wahubiri
Akiwemo bishop. Na ukitaka nikupeleke kwa huyo bishop leo, akiwemo mareverend. Unanielewa?
walitogoza mkeo.
Sasa hii ni shortly nikiwa tu nyumbani, nikawa mhubiri bado.
Naam. Naam.
Sasa nishatoka huko na nikawa nakuja kuhubiri Nairobi, nimepata kanisa, lakini sasa pastor ndiye huyu.
Naam.
Tabia ni sasa nikashindwa jamani, sasa Ukristo ni nini?
Ni ile ile. Naam.
Nikawa najiuliza maswali. Waislamu wanaongea, ni jambo tunawabishana nao, lakini hapa hebu nikaanza kuchukua haya, nachungulia, chungulia, chungulia, baadhi, baadhi, baadhi.
Unasoma Qurani uliopewa na Msomali.
Nitakueleza kwa kitabu ni ambacho nimeandika, sijakamilisha.
Naam.
Nilikosa ufadhili.
Kitabu anwani yake ni ipi?
Sasa mimi ni Isa Justus Masila Kaminda nikiwa mhubiri na baadhi ya mahubiri.
Sasa hii wakati unasema kuna kitabu unaandika.
Niko kitabu naandika, sijamaliza. Sasa hiyo itakuwa, wacha tusiingilie huko.
Hiyo kitabu anwani umekipatia anwani gani?
The devil worship in Kenya.
Naam.
Yaani uabudu shetani kanisani, makanisani Kenya.
Naam. Naam.
nchini Kenya.
Ndio kitabu umeanza kuandika ndani ya kanisa.
Ama ushetani ndani ya kanisa.
Naam. Sasa hivi ulisilimu mwaka gani?
Mwaka wa 2016.
Umesilimu 2016. Ulisilimia wapi?
Eastleigh Salama Mosque.
Salama Mosque hapa Eastleigh.
Hapa.
Naam, naam, mashaallah. Na umesilimu baada ya kuona hizo tabia baya baya. Na katika Uislamu ni kipi kilikupendeza?
Sasa mimi tuseme
Naam.
wakati ule nikisilimu kulikuwa na ubishani mkali, Alishababu wanapiga watu bomu, Waislamu ni wauaji.
Naam. Naam. Naam.
Lakini nashukuru Mungu nilipata vitabu kutoka kwako wewe na Waislamu wengine.
Naam. Naam.
Baada ya kusoma nikakuta kwamba Waislamu, Islam meaning peace.
Naam. Naam.
Sasa tafsiri hizi tunaambiwa kwamba kama ni amani, Muislamu ndiye mtu wa kuwa na chembe chembe moyoni wa amani.
Ndiye baba wa amani.
Kwa hivyo kama ni amani duniani inapaswa kuletwa na Muislamu.
Naam.
Hivyo
Na kama Uislamu manake ni amani, basi mimi nikiwa ni mpenda amani nitaweza kumpiga mwenzangu bomu? Haiwezekani.
haiwezekani,
Haiwezekani.
Nitaweza kumpiga? Haiwezekani.
haiwezekani, lazima umpende.
Nikasomewa haya katika Qur'ani inayosema na marafiki wa Waislamu wa hao Waislamu ni
Aha. Aha.
Ni watu na
wale wa Kristo. Nikakuta basi rafiki yako wa karibu, rafiki yako wa karibu ni mtu mnakula naye, mnashinda naye, mnaongea biashara, maisha.
Naam.
Huyo utampiga bomu kweli?
hauwezi.
Hakuna, huwezi.
Haiwezekani.
So ukaona yale mambo na Uislamu ni tofauti.
Sasa nikaona hii kuna siasa.
Naam.
Pili, nikaangalia manabii wote. Nimesoma theology by the way.
Naam.
Niko na haya diploma theology, Nairobi International School of Theology hapa hapa Nairobi.
Naam. Naam.
Na nilianzia mbali Kitui.
Naam.
Oh,
So ufahamu wa Biblia nao.
Naam.
Sasa Biblia sibahatishi.
Naam.
umeichanganua vilivyo.
Nimeichambua chambua.
Naam.
Ikizidi nikaufanya huo uhubiri wenyewe, nikaufanya nikakutana na wahubiri mabishopu wa shirika na wafahamu.
Hebu kidogo kidogo, ulikuwa unahubiri vipi?
Tumeelewana eh?
Ningependa uhubiri uchukulie wakati ukiwa Mkristo, uhubiri dakika tu, angalau dakika 4.
Haya, kuna Biblia nisome haya, nisije sasa Wakristo wakasema
Ya simu,
Naam.
tunawadanganya.
Naam.
Ndio sasa tuichangamue.
kuna Biblia hapa ya simu.
Naam, Biblia ziko huko.
Nifungulie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 12.
Matendo ya Mitume 12.
Acts of Apostles chapter 12.
Biblia imevutika.
Matendo ya
Hallelujah. Niko mhubiri sasa, umeniambia.
Sasa wewe saa hii tunakufanya mhubiri kidogo tu, ndio wanaofuatilia wajue kweli.
Acts of Apostles iko nyuma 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 hapa, iko nyuma, iko nyuma.
Iko nyuma.
Matendo ya Mitume.
Acts ndio hiyo,
Sura ya 12.
Sura ya 12. Naam.
Sura ya 12, hebu anza hiyo haya ya 5.
Basi Petro akalindwa gerezani.
Haya, naomba nisome Biblia Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 5 mpaka hapo chini aya kama 5 6 hivi.
Naam. Naam.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Naam. Naam. Naam.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa na minyororo miwili, walinzi mbele ya lango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Naam. Naam. Naam.
Akampiga Petro bafuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi. Kiswahili kimekoseka. Minyororo yake ikaanguka iliyokuwa imemfunga mikononi. It is supposed to be like that.
Naam.
Sasa tuangalie haya maandiko.
Naam.
Biblia inasema kwamba Petro akatiwa gerezani akalindwa na maaskari.
Naam.
Biblia ya Kizungu ya King James Version inasema kwamba four quadrants, quadrants ni makundi manne manne ya askari wakamlinda huyo mtu mmoja amefungwa minyororo mikononi na miguuni na hawezi kutembea, hawezi kusimama, lakini maaskari Wa 16, wa nne, wa nne, wa nne.
Naam. Naam.
Nimekwambia quadrant manake ni nne nne, makundi manne manne.
Naam.
So huyu mtu mmoja kwa nini alindwe na watu hivi? Herode alikuwa anajua huyu mtu inaaminika kwamba ni mfalme anayekuja, ni mwana wa Mungu, na kwamba huyo ndiye mtawala, na kwamba alitoka kwa Baba na atarudi kwa Baba.
Naam.
Biblia inasema hapo kwamba malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Naam.
Maana malaika huwezi ukamzuia. Malaika anaweza kuingia hata katika ukuta huu akapenya pande ile ingine.
Naam.
Akaingia mle chumbani akampiga Petro papo, akamwambia amka. Petro kuamka, Biblia inasema kwamba ukisoma chini hapo alikuwa ameomba, ameona Mungu amemsahau. Amelia, ameona Mungu amemsahau. Ameomba ndugu zake kwa ombi watokewe na maono waje kumtetea mbele ya mbele ya Herode, imeshindikana. Kabaki aombe Mungu. Na ndio majira haya akatokewa na malaika wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kuambia kuna kutokewa na Mungu, kuna kujazwa na kuona nguvu za Mungu zikitembea. Petero akatembea na malaika amemshika mkono, akamtoa gerezani. Akatoka chumba cha kwanza. Na ngoja nikwambie, jela ina milango 7, na wakatoka mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi nje. Petro akadhani kwamba, ukisoma chini hapo, kwamba yeye anaona ndoto na kumbe ametoka gerezani. Kuna kutolewa gerezani, kuna kubarikiwa na kuinuliwa. Petro akapelekwa mpaka Yerusalemu walipokuwa wamekusanyika wale wanafunzi wa Yesu wakiogopea maisha yao kwa ajili ya Wayahudi, ya kwamba watashikwa wawawe kama Yesu. Mwoga hata urithi mbingu, mwoga hatamuona Mungu. Naomba nikwambie kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Songa mbele, tuombe, uone miujiza, uone minyororo ikikuanguka. Jinsi ilianguka ya Petero, yako inaanguka saa
Mchungaji,
Mchungaji wa zama hizo sasa.
zama zile.
Wewe.
unawabatiza wote wakati huo.
Na kweli ile kitu ni ina touch, ni something touching hivi. Yaani maneno matupu lakini yana kivutio fulani.
Ina mvutio. Naam, naam.
So hivyo ndivyo mlikuwa ulivyokuwa kule kanisani.
Sasa nikiwa mhubiri nyakati zile, na watu wanapenda Mungu, walikuwa wakitoa kweli.
Naam. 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 Naam.
Nakwambia hayo, nalikuja Kenyatta University hapa na late Reverend Zamba kuombea kwa kuwa tukiomba, watu walikuwa wanafunguliwa mapepo, walikuwa wanajaliwa kuona wengine, naangalia hivi, lakini macho mazuri, lakini sio ile weupe ule wa giza ule.
Naam. Naam. Naam.
Unaombea, anakwambia ameona, japokuwa huoni kama anaona, lakini unasema alhamdulillah, ameona, amepona, tumshukuru Mungu.
Naam. Naam.
Sasa tulikuja Kenyatta hapa Kenyatta University kulikuwa na matatizo.
Naam.
Nikapewa muda wa kuhubiri 25 minutes.
Naam.
Lecturer 7 waliokoka. Ma lecturer.
Walipokea Yesu.
Reverend Zanga alikuwa hajawahi nipa pesa, alinipa siku hiyo akaniambia, Pastor, nakutolea sadaka.
Kwa sababu wameona tayari ushirika unazidi kunoga.
Kama malecturer wanaokoka na wanachuoni.
Naam.
Na watu wa kawaida.
Sasa mimi nauliza, tokea ukue katika dini ya Uislamu, hii maisha ya Uislamu unayaona vipi kwanza?
Sasa
Maisha katika Allah.
ni kweli sija kumalizia na nikaza kaza.
Naam. Naam, naam.
Sasa kule tumeguzia guzia.
Unajua tunachuga lockdown, zile nini kafi.
Sawa sawa.
Naam.
Na hayo mengine nimeeleza kwa kile kitabu nimekuambia.
Naam.
Sasa kweli Uislamu unakufungua akili, unakufanya unaelewa wewe nani, unakufanya unajua.
Naam. Naam. Naam.
Unajua, wacha kusema tufunge macho tuombe Mungu tupate muujiza.
Naam.
Muujiza wa kwanza, tumia akili Mungu aliyokupa. Number 1.
Allahu Akbar.
Number 2, unachoona ambacho kinaweza kukusaidia, aidha mwanadamu, iwe ni kile kiti, iwe ile meza, nini ambao unaweza kufanya ili kwamba nipate mimi niweze kujikwamua katika maisha, nikwamue nilio nao, maana una watoto, unanielewa shehe?
Naam. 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 Naam.
Sasa haiwezekani kwamba wewe kwamba una Prado Na wewe kanisani ile unahubiri, kuna mtu anaenda na champali, kuna mtu analala njaa.
Naam. Naam.
Laana ya mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hiyo kwa mahubiri tuko nao Nairobi hapa.
Naam.
Sasa mimi hiyo niliona nikasema Mwenyezi Mungu naone, maana Biblia imeeleza vizuri, hiyo ni kinyume.
Naam.
Na I can quote scriptures to prove them that kwamba hiyo that is wrong.
Ndio.
Wanaofanya si Mungu hiyo.
Maana pia tutaweza pengine kufanya mahojiano wengine na wewe, Mungu
Sawa.
Hii ni part 1.
akipenda. Hii ni sehemu ya kwanza.
Tutaifanya part 1.
Ningependa kujua sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa ukuniuliza kwa nini niachane na Pastor Pauline, ama tumeguzia tu.
Hivi naam. Hii ni sehemu nyingine. Na pia ingekuwa ni muhimu kwa
Naam.
Maana tumemtaja.
sababu naona muda upo, ungenieleza kwa nini kweli uliacha ile kanisa ya Pauline.
Naam. Ya mwisho.
Maana mimi ulikuja siku moja mpaka na Pastor Pauline hapa Biafra nikiwa na muhadhara pale, na Pastor Pauline akakaa kwa meza, mama moja bonge la mama.
Kipisi yenyewe ukimwangalia na macho ni mrembo.
Subhanallah.
Kuangalia kwa macho utamtamani tu, yule mwanamume anatamani mwanamke.
Sasa hebu kidogo kwa ufupi ndio tuingie kwa changamoto na tuingie tujue unaendelea vipi toka ukiwa Muislamu. Ningependa kujua kipi kilikufanya ukatoka hiyo kanisa ya mwisho ambayo ni kanisa ya Pastor Pauline, na umesifu kwamba hata mlikuwa mnakula nyama pamoja na ulikuwa ni mhubiri katika kanisa yake.
Sasa unajua kuna kujisifu.
Naam.
Ngoja usifiwe na watu.
Naam.
Kuna kujiita mkuu.
Naam.
Wacha ukuu wako uonekane na wanadamu.
Naam.
Nilipoenda hiyo kanisa ilikuwa na washirika 4.
Naam.
Nikahubiri kwa vile wako na vyombo.
Naam.
Sunday ya kwanza.
Naam.
Ya pili walikuja watu 16.
Naam.
Sunday iliyofuata wakaja watu 20 na.
Naam. Maana ulikuwa na roho kweli.
Sunday ya nne walikuja watu 50 na.
Naam.
Ikawa tunatafuta hall.
Naam.
Sasa mwezi wa pili
Naam.
mimi washirika walikuja tu wakaniuliza, Pastor, tunamjua huyu.
Naam.
Huwa anakupa sadaka. Nikamwambia, na kweli mimi alikuwa ananipa transport 100 tu. Kutoka High Ridge 100.
Unahubiri unapewa 100. Tena unahubiri kanisa ya High Ridge.
100. Sawa? Nikamwambia mimi upata 100 fair.
Na maana ulikuwa na imani.
Walinichangia 20,000 na.
Naam.
Saa maana wengi walikuwa Aga Khan University hapo, ni watoto wa matajiri.
Naam.
Aga Khan University ziko hapo.
Naam.
Sasa kumbe hii ilienda ikamfikia, nisijue.
Naam. Naam.
Ililete shida. Alikuja akasimama kanisani siku Sunday iliyofuata akasema, "Hey, I cannot preach with a so slim pastor like this."
Naam.
Mtu anakaa hali anasema, "Pastor, nyinyi mnamsifu, out of my church." Eh? Ai.
Mm.
Na amesema out. Unajua sasa kitu kikikupata kitu hukutarajia.
Ghafla, ah.
Mimi nilizua, akaniambia you out.
Nakutaka
Unaitwa pastor, pastor gani? I had no choice.
Naam.
Nikachukua Biblia yangu nikatoka.
Naam.
Si hivyo tu niliachana hivyo.
Naam. Na ndio ikawa sababu ya wewe kufuatilia mihadhara sasa.
Sasa ikawa nimepata fursa, nikasema makanisa nimeacha huko, mtindo ni upi? Na hata yale mtindo ni wapi?
Naam.
Maana yalifanya mpaka tukatengana na mke wangu.
Huyo pastor.
Makanisa ya nyumbani.
Naam.
Simekwambia tabia hizi ndio zilikuwa.
Mm.
Na hivi umejaliwa kuwa na watoto?
Watoto ninao watoto.
Watoto wangapi?
Watoto wangu wote wa huyo mke nilioa na harusi ni watoto 8.
Wa mke wa harusi.
Sasa walio shule mpaka sasa hivi ni watoto 3.
Naam.
Nao mpaka wajukuu.
Naam.
Hawakusoma vizuri sana maana na yeye nilikuwa na mpango wasome maana
Na hivi umekuwa Muislamu, kuna juhudi yoyote umefanya pengine kueleza watoto wako, maana wengine ni wakubwa, unajua umri unaonekana pia umri wako si umri mdogo.
Nikwambie she, ukivaa kanzu hivi uvike kwetu kijijini,
Naam. Naam.
Aiyo.
wewe ni Al-Shabaab.
Subhanallah.
Watu wanakukimbia.
Mimi nilitoka Nairobi hapa, niliongea na Muislamu rafiki yangu nikamwambia, bwana, sija na siku nyingi sijafika nyumbani, naomba nimuone tu wanangu.
Naam.
Akanitumia 10K.
Naam.
Nikasafiri.
Naam.
Na kazi yangu ilikuwa Friday.
Naam.
Kushuka tu chini hivi, chifu alikuja mbio na manduthi washike Alshababu, na ni chifu ananijua.
Naam. Naam. Eh.
Bahati ya Mungu kwao, nikawaona nikasikia wamesema Alshababu, nikaangalia mimi ndio na kanzu tu. Subhanallah.
Ukajua wewe ndio target.
Mimi kakalia nduthi ya rafiki yangu nikamwambia bwana nipeleke Matinyani kwa county commissioner. Nikwenda kufika tu hivi.
Eh.
Sub county commissioner ni Muislamu.
Naam.
Mashallah.
Haya, AP commandant ni Muislamu na wote wana kazi. Nikasema Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Naam.
Nikashuka sasa, chifu siko nyuma na nduthi zaidi ya 10 na kusimama
Naam.
Na askari wake.
hivi, nikamwambia, nikawasalimia Kiislamu.
Naam.
Nikamwambia tatizo yangu ni mimi naitwa fulani fulani, huyu ndiye chifu yangu na huyu ndiye assistant wangu.
Eh.
Mimi kazi tu hii imenifanya kuwa Alshababu.
Naam.
So niokoeni, nyinyi ndio serikali.
Eh.
Nikamwambia ni hivyo.
Naam.
Hebu elezeni wa Alshababu, maana mimi sasa zimetoka kijijini kule Kalimani, Kalimani location, Chambusia sub location, assistant chief
Na nyumbani hasa huko kunaitwaje? Kunaitwaje huko? Naam. Naam.
Tambukia.
Mulwa, Safari Mulwa, na chief anaitwa Kitwai Malombe.
Eh.
Mpaka leo huyo chief, mpaka leo huyo chief hatuelewani.
Habahatishi, anachozungumza ni kitu kinaeleweka. Naam.
Imenibidi ni mwaka jana niende kwa county commissioner wakati ule Kitui.
Naam.
Anakodesha mashamba yetu bila idhini yangu, na ndugu zangu wameaga dunia.
Naam. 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 Naam.
Mama yuko, baba yuko. Sasa huyo nikafuatilia, nikakuta viongozi wa makanisa yale nimeacha.
Wewe ndio umebaki.
Wameambiwa andama huyu ndio aturudie.
Oh. Oh,
Maana wanajua mimi ni tisho.
urudi kanisani.
Walijua mimi kwa Biblia si nashukuru Mungu.
Naam.
Kwa hiyo chambua.
Naam.
Unaona?
Kwa hivyo watu wako
Sasa mimi kakola na assistant county commissioner madam wa Matinyani mwaka jana ni madam.
Naam. Naam. Naam.
Hepi kwa maana ni Muislamu kasema.
Naam.
Sasa nikawa maaskari, nikapewa maaskari wazunguke pale nyumbani.
So sasa nyumbani ukienda una amani.
K24K. Akipatikana kameingia compound apelekewe assistant county commissioner report.
24/7.
Sasa nikawa pale.
uko safe.
Uko safe.
Unanielewa? Ndio nimekuambia sasa kueleza watoto.
Naam. Naam.
Sasa kama huyo ni chief nao wanao.
Naam.
Naomba uniambie. Mimi pia nimekuambia mimi mke wangu nilipokuwa tu Muislamu.
Mimi naomba tutapanga naam. Baada ya hii shughuli,
Nilifika kwa baba mkwe nikakataliwa. Hata sikupewa kitu. Na
hizo ni changamoto. Ulinyimwa bibi kwa sababu ya Uislamu.
sasa nikasema tu wacha ikae.
Sasa ndugu yangu, sisi tunaomba Mungu hii mambo ya korona ishe. Pia tungependa tufunge safari, twende pale nyumbani siku moja, twende na makanzu zetu kufikisha kalima ya la ilaha illallah.
Inshallah. Inshallah.
Naam.
Muhammad Rasulullah.
Sasa hautapigana hii vita peke yako, hutapeleka dawa peke yako, tutakuunga, tutakuwa na wewe, tutakwenda kupeleka dawa kule Kitui.
Naam. Inshallah.
Tuko pamoja insha Allah.
Inshallah, inshallah.
Sasa kuna kitu moja ningependa kufahamu. Sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani. Hivi kwanza, shekhe wangu umefunga?
Mimi ni Muislamu
Naam.
Aiwa.
kamili.
Allahu Akbar.
Sibahatishi.
Ndio.
Elimu nayo ni najaribu.
Unasoma.
Sasa ile sijui kuongea ni Kiarabu.
Kiarabu.
Bado tunazidi kusoma.
Lakini swala naifahamu, maana ya swala najua, Ijumaa najua maana ya Ijumaa kwa
Naam. Naam.
Kuswali.
Waislamu.
Naam.
Kuswali rosari ya Kiislamu niko nayo, tasbihi
Naam.
Nini tasbih?
Tasbih.
nayo,
Naam.
Aiwa.
vitabu navyo.
Naam.
Aiwa.
Changamoto nilio nazo ni kwamba kama ningepata ufadhili nikamaliza hicho kitabu, maana nilikuwa nataraji kiishe mwaka jana.
Naam. Naam.
Sasa hizo nimekaa, walipokufa ndugu zangu wote wawili, maana kwetu ni watatu, nikabaki tu mimi.
Naam. Naam. Hiki kitabu chako gharama yake pesa ngapi?
So kuna wakati tulienda na Muislamu ambaye alikuwa ameniahidi kunidhamini hapa town Nairobi.
Aiwa. Naam.
Naam.
Nataka tuenda tu nikuonyeshe printer moja hapa tu town Nairobi.
Naam. Naam.
Tukampa hicho kitabu a print.
Naam.
Tukamwambia print hivi page nne akaprint.
Naam.
Lakini tukija kukuta kusoma vile nimeandika Ni Mkristo, sio vile ameandika, amebadilisha baadhi ya maneno.
Naam. Naam. Naam.
Vile nimeeleza shida zangu katika Ukristo, amepindua kwingi, akaweka the opposite.
Naam. Naam.
Sasa tulipoenda tukapata vile yule ndugu yangu Muislamu akaniambia kwamba atanitafutia mfadhili printer Muislamu.
Naam.
Tokea wakati huo hatujawahi kuonana tena.
Na umefuatilia mambo ya gharama zake nini?
Sasa gharama hapo nilikuwa nimeambiwa kitu 32K kumaliza.
Naam.
Maana ni kitabu volume kubwa, inatosha 360 pages, kitu kama hicho.
Naam. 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 So hiyo ndio changamoto ulio nayo.
Hiyo ndio changamoto moja, maana najua hiyo ingekuwa kulingana na mambo yalivyo.
Naam. Naam.
Unajua wakati huo ni miaka 4 imeenda, na Mwenyezi Mungu naye ana nuru yake.
Naam. Naam.
Amechambua chambua Waislamu tumeshambuliwa, Waislamu tumeshambuliwa. Sasa kama kisa kimoja kilitendeka tu hapa Kenya,
Naam. Naam.
baada ya kisa cha Garissa University,
Naam.
basi ilikuwa inasafiri kwenda Mandera ama Moyale huko Northeastern kutoka Nairobi hapa, wakatokea wale ndugu zetu, inasemekana wakawaambia wanataka kuwa Wakristo.
Naam. Naam.
Yule mama alisimama akawakotea Qur'an, na alikuwa na mtu alikuwa kwa hiyo gari, kawakotea Qur'an, kawakotea haya na haya na haya, na akawaambia sikizi, hawa wanaenda kufanya kazi kwetu sisi, hatuna professionals qualified kwa mujibu wa serikali kufundisha wana wetu.
Naam. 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 Naam.
Hawa madaktari hawa wanaenda shule, hawaendi kununua mashamba, hawaendi kunyang'anya Waislamu.
Naam. Naam.
Sasa mnaolia nini? Tuweni sisi Waislamu ndio mtu waue hawa Wakristo.
Naam. Naam.
Ndugu zetu walishuka.
Naam.
Yule mama si alitawazwa na rais wa nchi.
Naam.
Huo ndio Uislamu.
Naam. Naam.
Japo kuwa watu wameshambuliwa sijui nini, watu wana dini zao, siasa zao, huo ndio Uislamu.
Kwa hivyo tumekuelewa, huyo ndiye ex pastor anaitwa Isa Musila Kamida sasa hivi. Alikuwa anaitwa Justus Kamida. Pia nimewahi kuwa naye kwa Kukurukakara katika mihadhara. Alikuwa anatusubua sana na kututabisha sana, hususan aking'ang'ana na kukatalia uwana wa Mungu, akisema Yesu ni mwana wa Mungu, na hapo alipokuwa habaduki, na akitueleza yeye anaweza hata kushika nyoka.
Sana. Allahu akbar. Naam. Naam.
Akisema na ishara hizo zitaambatana na wale waaminio, kwa jina la Yesu watatoa pepo, wataongea kwa lugha mpya, watashika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kuficha hakitaweza kuwadhuru.
Naam. Anaweza akakula hadi sumu asife. Naam. Mhm.
Yeye alikuwa na huo msimamo, akiwa na imani anaweza kunywa paka poison. Leo anatangaza Uislamu, yuko katika dini ya Kiislamu, bado anafuatilia na ako na kitabu chake ambacho anaandika ya majanga ambayo amepata ndani ya Ukristo, ikiwa pia inahusisha uabuduaji wa shetani ndani ya makanisa.
Wa shetani.
Ako na kitabu hicho ambacho alikuwa akijaribu kuandika na kuprint, but ikawa matatizo. So insha Allah, ikiwa pengine kutatokea jambo ama mtu ambaye anaweza kumdhamini, well and good. Na pia kama tulivyoeleza ni kwamba tumepata vijana wengine 9 kule Mukuru kwa Reuben, tumewapelekea chakula. Nadhani Isa umeshuhudia.
Ni kweli, ni kweli. Chakula hicho kiko na nimechukua nikawawekea mimi, nitaenda kuwapa jioni.
Umeshuhudia. Naam. Naam. Naam.
Hao ni baadhi ya wale ambao wengine nilielezea Uislamu. Kuna vijana wawili nilielezea Uislamu wakasilimu kupitia
Naam. Wakasilimu kupitia kwako. Yaani umesilimu na ukasilimisha. Allahu Akbar.
Allahu akbar, masha Allah.
kazi nimefanya.
Naam, naam, naam.
Wacha hivyo.
Naam.
Nilikuwa na darasa ya wahubiri.
Naam.
Wananiambia ni kwanza tuletee tujue sala hizi sala. Maana sisi tukijua maana ya sala tutasilimu. Mapasta 9 Kitui.
Naam. Kitui.
Tuletee.
Kwa hivyo bado unafanya dawa mpaka kule Kitui.
Nikaja kwa Waislamu hapa nikakimbia, na ukitaka nikuambie majina yao nitakwambia.
Au si wata.
They did nothing.
Naam.
Kuna kitu nikauliza, na sasa kama dini ni nyinyi tunaangalia na tutaendelea.
So kwamba kama tungefuata Waislamu wenyewe dini haingeenda.
Nini sasa ndio nikawaambia nyinyi,
Uislamu ndio dini ya Allah.
ningekuwa wakati 2 years ago nilikuwa na darasa, tunaenda tunakaa mahali tena wanachanga pesa wao wenyewe private room, si ndio?
Naam. Wachungaji wa kanisa wanataka kujua Uislamu. Mimi naomba upange baada ya corona unipangie hao wachungaji,
Wahubiri wako na makanisa, wacha eti mshirika.
tutaenda na wewe, Tutakuwa na nguvu yako pia sote hapa na Sheikh Said na Sheikh Hussein na Sheikh Hamis, tutakwenda pale, tutakaa kikao cha maana na hao wachungaji, na huenda wakapata ile hidaya.
Inshallah. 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 Hidayah. Naam.
Kwa hayo machache, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Amin. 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 Amin.
Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atutakabalie sala zetu, kila wanaojihusisha katika misaada ya kusaidia wale ambao wanaingia katika dini, wale wengine wanasaidia maskini popote walipo, wale ambao wanafanya biashara zao za halali, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki.
Amin ya Rab. Amin. Amin. Ya Rab. Allahumma amin ya Rab. Amin.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kuna mama yetu, ndugu yangu mmoja ameomba, ako na kijana ambaye yuko na kansa.
Allahumma amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, amuondolee hayo maradhi ya kansa.
Amin. Allahumma
Hakuna maradhi ambayo hayana dawa kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Ni mtoto mdogo, amuondolee ile maradhi.
amin. Amin.
Kuna ndugu zetu ambao wako katika nchi za ng'ambo ambao kila wakati ni mansallallahu, wengine wanatuombea dua sana. Ukiangalia katika ukumbi wetu wa YouTube wanatuombea dua, na hakuna zawadi kubwa zaidi kuliko zawadi ya dua.
Kuombea dua
Wacha hata pesa, maana pesa ni fitna. Kama kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameacha fitna mbili hapa duniani, fitna ya dunia na yani dunia ikiwa maana ya mali, na pia na wanawake.
na mwanamke.
Hizo ndizo fitina ambazo tumeachiwa nzito sana, na ndio tunaambiwa iogopeni dunia na wanawake. So dua ya Muislamu kwa Muislamu ni zawadi kubwa, tena ni makbul. Hiyo ni dua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali. Tunaombea ndugu zetu ambao wako kule New York. Kuna ndugu zetu kutoka East Africa wengi wako katika lockdown. Mwenyezi Mungu awalinde na hii maradhi ya corona, atulinde na sisi katika nchi yetu ya Kenya na maradhi haya ya corona.
Amin. Amin.
Kila mpenzi wa dawa Mwenyezi Mungu ampende, amjalie kauli thabiti, pia amjalie Jannatul Firdaus.
Amin. Amin ya Rabbal Amin.
Atugufirie madhambi yetu katika kumi hii la maghfira, atugufirie madhambi yetu katika kumi hii ya maghfira.
Amin ya Rabbal.
Kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, aondoe janga hili la corona,
Amin. Allahumma amin ya Rabb.
atujalie rehema katika kumi la pili, na pia katika kumi la mwisho tunamuomba ya Rabbi, tujalie, utuondolee, utuweke mbali na moto wa Jahannam.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Salama.